Hii ni White House au Nyumba Nyeupe, eneo maarufu sana kwa makazi na ofisi kwa ajili ya shughuli mbalimbali za marais wa taifa la Marekani. Ikulu hii ilianza kutumiwa rasmi tangu mwaka wa 1800 baada ya kusanifiwa na James Hoban. Historia inaonyesha miaka 14 tu baada ya kuanza kutumiwa iliteketezwa kabisa na jeshi la Mwingereza na kulazimu kujengwa upya likiwa na mambo mengi ya siri ambayo yamkini ungependa kuyafahamu. Katika kukujuza hili, naitwa John Paulo, tafadhali subscribe alafu bonyeza alama ya kengele ili nipate fursa ya kukufahamisha tena na tena. Nuclear Proof Bunker. Hili ni eneo maalum lililopo umbali wa zaidi ya futi 1000 kutoka usawa wa ardhi ndani ya eneo la ikulu ya Marekani. Hufahamika kwa jina la PEOC, Presidential Emergency Operation Center. Lilitumiwa katika hali ya dharura na marais kadhaa kama Donald Trump katika kipindi cha maandamano yaliyotokea baada ya kuuawa kwa George Floyd na George W. Bush ambaye alifanya vikao na viongozi wa juu wa jeshi baada ya tukio la Septemba 11. Eneo hili liliundwa mwaka 1940 katika kipindi cha vita ya pili ya dunia na rais wa wakati huo Franklin D. Roosevelt, lengo likiwa kuhakikisha usalama wa rais iwapo litatokea shambulio la bomu la nyuklia. Secret Tunnel au njia za chini ya ardhi. Njia hizi huwa na mfumo wa treni ya umeme inayoenda kwa kasi ya ajabu na hupatikana umbali wa futi zaidi ya 700 kutoka usawa wa ardhi kwenda chini, ikiunganisha ikulu ya White House na maeneo muhimu kama Pentagon, FBI, CIA na taasisi kadhaa za usalama ndani ya Marekani. Mlango wa kuingilia njia hii hupatikana ukutani katika ofisi ya rais, ambapo hutumiwa katika hali ya hatari kutoka ndani ya eneo la White House. Secret Trapdoor au milango ya siri. White House ni jengo lenye milango mingi ya siri. Milango iliyopo kuanzia katika meza anayoitumia rais, kuta za ofisi yake na sehemu nyingine. Milango hii imeunganishwa na njia za chini ya ardhi na hutumiwa sana kwa ajili ya kuhakikisha rais anakuwa katika hali ya usalama endapo jengo hili litashambuliwa au kuwa katika hali ya hatari. Air and Water Supply, mfumo wa kusafisha maji na hewa. Eneo hili huwa na mifumo inayotumia teknolojia ya hali ya juu kusafisha maji. Maji hupitishwa katika mifumo ya kisasa ili kuondoa uwezekano wa sumu zinazoweza kuleta madhara kwa afya ya rais. Pia hewa ndani na nje ya eneo la White House husafishwa ili kuondoa sumu inayoweza kuwepo kutokana na shambulio la silaha za kemikali. Infrared sensor, vifaa vinavyohisi kwa kutumia mionzi. Ndani ya eneo la White House huwa na vifaa maalum vinavyotumia mionzi kuhisi, kutambua kitu kinachopita karibu au kufuatilia yale yanayofanywa na rais awapo katika ofisi yake. Vifaa hivyo huweza kutambua iwapo gari lililo na vilipuzi litapita mita kadhaa karibu na ikulu, ambapo hutoa ishara ya hatari kwa askari wa usalama ambao huwa tayari kuzuia madhara yoyote kabla ya kufika katika eneo la White House. Rooftop surveillance. Baada ya shambulio la Septemba 11, eneo hili liliweka zuio la ndege au helikopta kupita juu yake. Kwa msaada wa rada zilizopo juu ya jengo hili, askari wa usalama huweza kuona, kuzuia na kutoa onyo kwa rubani wa ndege yoyote inayoruka katika mwelekeo wa White House, na inaposhindikana, kikosi maalumu hufanya kazi ya kushambulia ambapo huwa juu ya paa la ikulu usiku na mchana kuhakikisha eneo hili linabaki katika hali ya usalama. Secret alarm, vifaa vinavyotoa sauti. Juu ya meza inayotumiwa na rais ndani ya ikulu ya Marekani huwa na vifaa maalum ambapo vinapoguswa hutoa sauti kuonyesha ishara ya hatari. Mifumo hii imeundwa mahususi kuhakikisha rais anabaki katika hali ya usalama endapo tatizo linaweza kutokea akiwa katika majukumu ya kikazi ndani ya ofisi yake. Nimefika mwisho wa makala hii na nitafurahi sana iwapo nitapokea maoni yako. Pia usisite kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili makala zijazo zikufikie popote pale ulipo. Nikutakia siku njema.